Hatua za ujenzi wa tuta kuu, yani main dam la kuhifadhi maji ya bwawa la Julius Nyerere imefikia asilimia 78.08. Tuta linajengwa kwa sehemu tatu, yani upande wa kushoto, kulia na kati. Kwa ujumla, tuta lote lina jumla ya urefu wa mita 1025 na kimo cha mita 190 kutoka usawa wa bahari. Hadi sasa, tuta limeshainuliwa kwa baadhi ya maeneo ya upande wa kushoto hadi kufikia mita 189 kutoka usawa wa bahari na kwenye baadhi ya maeneo ya upande wa kulia hadi kufikia mita 189 kutoka usawa wa bahari. Na eneo la kati umefikia mita 144 kutoka usawa wa bahari. Kukamilika kwa ujenzi wa tuta hili na miundombinu wezeshi kutapelekea kuanza kwa zoezi la kujaza maji kwenye bwawa la Nyerere. Mpaka sasa kazi inaendelea usiku na mchana. Hata hivyo, ili kuruhusu ujenzi wa tuta kuu, ilijengwa njia ya kuchepusha maji ya mto Rufiji, yani diversion tunnel, pamoja na matuta mawili ya kuzuia maji ya mto kwenda sehemu ya ujenzi wa tuta kuu la bwawa, yani cofferdams. Kazi hii imekamilika kwa asilimia 97.35, ambapo maji yalichepushwa tangu Novemba 2020.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.